Babu karamati al-awliya wa fadlihim. Unazungumzia karama za mawalii na ubora wao. Mawalii vipenzi vya Allah ambao wapo kila zama, wapo ambao si manabii, ni watu tu wa kawaida, lakini wanafikia kuwa hivyo. Tukaona Mtume sallallahu alaihi wasallam akilielezea hilo, akasema kabla yenu kuna watu walikuwa wakiletewa ilham, natoa ujumbe katika hali ambayo sio ile ya kawaida, anapata hali fulani ya kujua kama hii jambo vipi, ana akijiepuka mara anajikuta kwamba kumbe kulikuwa na shari na vitu kama hivyo. Nijaribu kufafanua hilo, na Mtume akasema kama wapo watu hao basi Umar atakuwa ni mmoja wapo, Ibn Khattab. Wa Jabir ibn Sumrat radhiyallahu anhuma qala shaka ahlu al-Kufa Sa'dan, yani Ibn Abi Waqas radhiyallahu anhu. Anasema Jabir bin Sumra anasimulia kwamba watu wa Kufa, yani watu wa Iraq, Iraq ndio ilikuwa ikiitwa Kufa zamani, walimshtaki Saad bin Abi Waqas radhiyallahu anhu ila Umar bin al-Khattab, walimshtakia kwa Umar bin al-Khattab radhiyallahu anhu, faazzalahu wastamala alaihim Ammara. Umar akamuuzulu, kumtoa katika madaraka na akawapelekea Ammar. Fashaka hatta dhakaru annahu la yuhsinu yusalli. Bas wakashtaki wakasema kuwa haswali vizuri. Kwa mwanzo ameshtaki, kaondoshwa, kaletwa mwingine Ammar. Alivyowekwa wakashtaki tena, kwa namlalamikia mpaka akasema bwana, hata kuswali kwenyewe haswali vizuri bwana. Fa arsala ilayhi faqala ya aba Ishaq inna haulai yazamuna annaka la tuhsinu tusalli. Umar akamwita akamwambia, ewe baba yake Ishaq, hawa wanadai kuwa wewe hauswali vizuri. Yazumuna, wanadai, annaka la tuhsinu tusalli, kwamba wewe husali vizuri. Faqala amma ana wallahi fa inni kuntu usalli bihim salata rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Akasema ama mimi naapa kwa jina la Allah, nilikuwa nikiwaswalisha sala ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Bas La ukhrim anhum au la ukhrim anha usalli salata al-isha fa arkad fil ulaini, sipunguzi chochote, naswalisha sala ya Isha na nasimama kitambo kirefu katika rakaa ya mwanzo na ya mwisho, fi ulaini, zile rakaa mbili za mwanzo. Ukhifu fi ukhrataini, na nazikhafifisha zile rakaa mbili za mwisho. Qala Umar akasema, dhalika dhannu bika ya Aba Ishaq, kaambia hiyo ni kauli yako ewe Aba Ishaq. Wa arsala mahu rajulan au rijala ila kuffat yasalu anhu ahla al-Kufa. Sasa ninachokifanya kwenu, akamtuma mtu aende naye katika mji wa Kufa ili awaulize watu wa ahli Kufa habari zake. Falam yada masjidan illa sala an, na hakuacha mtu yeyote katika msikiti ila aliulizia habari zake. Wayusnuna au wayuthnuna maarufa hatta dakhala masjidan libani Abs, nao walikuwa wakimsifu kwa wema. Waumini wa kawaida sasa walikuwa wakimsifu kwa wema mpaka akaingia katika msikiti wa kina Bani Abs. Faqama rajulun minhum, akasimama mtu miongoni mwao, yuqalu lahu Usama ibnu Fatada au ibn Qatada. Akasimama mtu mmoja anaitwa Usama bin Qatada, yukanna Aba Sada, aliyepewa lakabu ya Aba Sada. Faqala, akasema, amma idh nashadtana fa inna Sadan kana la yasiru bisariya wala yaqsimu bisawiya wala yadilu fil qadhiya. Akasema, bwana, ama Saad, kwa kuwa umetutaka tutoe kauli yetu, basi ni hii kauli yetu. Hakika Saad alikuwa haendi pamoja na kikosi kwa ajili ya vita, haendi vitani, lakini pia hagawi kwa usawa wala hafanyi uadilifu katika hukumu, wala yadil fil qadhiya. Qala Saad, akasema Saad, amma wallahi la ad'una bi thalath, akasema naapa kwa jina la Allah, ninaomba kwa mambo matatu.
au nitaomba kwa mambo matatu. Allahumma in kana abduka hadha kadhiban qama wabahu wa suma fa atil umrahu wa atilu faqrahu waridhhu lilfitna waridhhu lilfitan. Akasema, ee Mola we, ninakuomba ikiwa mja wako huyu ni muongo, ikiwa mja wako huyu ni muongo, in kana abduka hadha kadhiba, ikiwa mja wako huyu ni muongo, basi ninachokuomba Mola wangu, asimesimama kwa ria, kama liria, amesimama kwa ria, twala umru. Kwanza akasema kama amesimama kwa ria wasuma, na kutaka kusikika na watu, aonekane ni fasaha kusema, faatil umra, basi kwanza mrefushie umri wake. Wakati mwingine anaweza kurefusha umri ikawa ni adhabu. Mrefushe umri wake. Wa atil faqra, na muongezee ufakiri wake, urefushe ule ufukara wake, awe na umri mrefu lakini fakiri. Lakini pia waaridhuhu lilfitna au waaridhuhu lilfitan, umtie pia katika majaribu, tie mitihani mingi sana. Asabatni, nimeruka. Wakana baada dhalika, na ikawa baada ya hapo, idha suila yaqulu, anapoulizwa anasema, anapoulizwa na watu, vipi bwana, anasema sheikhun kabir maftunun, mimi mtu mzima bana, mkongwe niliyefitiniwa, nimefitiniwa. Asabatni da'watun Saad, imenisibu mimi dua ya Saad. Qala Abdul Malik ibn Umar Arrawi an Jabir ibn Samura fa ana raaituhu ba'du qad saqata hajibahu ala ainihi min alkibar. Asa mimi nilimuona Abdul Malik bin Umar ambaye ni mpokezi kutoka kwa Jabir bin Samura, anasema baadaye nikamuona nyusi zake zimeanguka juu ya macho yake kutokana na ukongwe. Nyusi zile zimeanguka mpaka zinafunika macho. Wa innahu la yata'arradhu lijawari fi turfi fayamighzuhunna. Lakini jambo jingine, akawa akiwashika wanawake njiani na akiwakonyeza njiani. Mutafaqun alayhi. Kafitinika na uzee, alafu na ndani ya huo ukongwe wake akawa sasa njiani kule anashika wanawake ambao hawezi kuwafanya chochote, kisha kuwa kikongwe.
Lakini mradi amefitinika, yani kama kudhalilika. Yani anawakonyeza, lakini Allahu a'lam. Katika habari za auliya Allah, mawali wa Allah, kuna watu ambao dua zao hazirudi. Chilia mbali dua aliyedhulumiwa, kuna watu ambao Allah kawachagua hazirudi. Wa makini sana na kusema sema, kusingizia singizia, nimesikia nimesikia, achana nazo, zinaweza zikakuponza. Saad hakutaka kujitetea tena. Yule bwana, watu wote msikitini wanamsifu Saadi mzuri, Saadi hivi, Saadi, kila mtu anamsifu kwa sifa njema. Kasimama yeye anasema hapana, Saadi bwana, hapana, sio mwadilifu bwana, aga yuko sawa bwana, simami vizuri. Saadi akasema, akawa hana la kutetea, akasema ya Rabbi, na nyenyoto mimi nitasema haya tu, ikiwa huyu mja wako ni muongo, anayasema hayo kwa ajili ya ria na kutaka kusikika, basi Allah mpe urefu, umri mrefu wa udhalili, umwambatanishie na ufukara mrefu, lakini usimwache na fitna, mpe fitna adhalilike. Na kweli baada hapo yeye mwenyewe akawa anasema nimedhalilika na nimefitinika kwa dua ya Saadi, imenisibu mimi dua ya Saadi. Hajapata dhambi, yeye amejikabidhisha kwa Allah. Ikiwa kama mimi ananisingizia, basi Allah mpe iwe ishara ya jibu la ukweli wangu mimi dhidi yake. Basi sina haja ya kujitetea tena, unajua huyu anasema uongo. Allah awe ndio shahidi wangu kwa yeye kumpa kile ambacho ni dalili kwamba alikuwa muongo. Kumdhalilisha mtu ambaye anastahiki kuheshimiwa, kamdhalilisha mbele za tena mbele za watu, manake ndio msikitini hapo watu wanaulizwa, yeye anatoa majibu kama yale mbele ya watu, manake unamdhalilisha. Yeye akaona mimi sina haja ya kubishana bwana, mimi namkabidhisha kwa Allah basi. Allah tuhifadhi.